Salama, habari.
Poa kabisa.
Mimi niko gudi.
I say, mbona umekuja kujichimbia mbali hivi?
Hakuna mbali, hakuna sehemu ambayo ni mbali. Mimi naamini labda ulikotoka wewe kuja kwako ndio mbali.
Imradi ufike tu, si ndio?
Na sio ili mradi, sehemu na sehemu. Kwa mfano wewe ukiniita ukiwa Nyegezi, sasa mimi niko Kishiri, si karibu. Sema sijui kwako unakoishi.
Aya bwana. Watanzania walipenda kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Bwana Boidi Peter Mushibo. Hayo ndio majina yangu.
Oho. Bwana Boidi. Kumbe hilo ni jina lako halisi, nikajua una majina yale mengine mengine kule. Bwana Boidi, unajihusisha na sanaa ya aina gani?
Tasnia yangu mimi ni ya filamu. Yaani kitambo toka mdogo yani.
Oho. Unajihusisha na filamu. Ah, Watanzania wananiambia wakuoni vizuri. Unaweza ukaitoa hiyo kofia ukatengeneza mkao fulani. Nataka waone sura vizuri.
Asante.
Natumaini sasa hapa mnamuona Bwana Boidi vizuri, sura yake anaonekana, si ndio? Haya, tunaendelea na maswali yetu. Ehe, umeniambia kwamba unajihusisha na tasnia ya filamu.
Yeah.
Ukiwa kama mwigizaji, ni sini gani ambayo ukiicheza waga unafiti vizuri?
Mimi labda useme sini ambayo sifiti, lakini sini zote mimi nacheza. Sini zote, hakuna sini ambayo mimi inaishinda.
Sasa unajua hili swali nimekuuliza kwa changamoto ili kusudi nijue, maana ukiwa kama msanii unatakiwa ujue kucheza kila kipengele, hautakiwi kubagua, maana ni kazi yako ya sanaa.
Yaani kweli. Na hilo swali ni nzuri, ndio maana nakwambia sawa, unipeleke kwenye uchizi kama sasa hivi na kazi ambayo naenda kufanya kama chizi. Unaona? Ndio maana umeona hizi, sawa? Nina kazi ambayo naweza kucheza kama mchungaji, pastor. Nina kazi ambayo na uwezo kusimama mimi kama mlevi, lakini sio mlevi. Naweza nikafanya kazi baba mstaarabu kabisa na sin love. Yaani unajua zile kawaida. Kasoro sini za mtoto tu, yani mtoto sini, baba sini, hizo ndio siwezi.
Hata hivyo umri wako hauendani na wewe kuigiza kama mtoto.
Yeah, yes.
Bwana Boidi, wewe una muda gani tangia uanze kazi hii?
Naweza nikakwambia sikumbuki. Kwa sababu mimi tangia mdogo, mdogo kabisa, mimi sanaa yangu mama naiona. Kwa hiyo mama yangu alitambua kipaji changu mapema. Kwa hivyo yani hata watoto wangu nawaangalia kwa uzuri kabisa, najua kipaji changu hiki hapa, nampeleka wapi. Yeah.
Mzazi wako aliona kipaji chako mapema. Unaweza ukanipa historia fupi ya safari ya uigizaji ya sanaa yako?
Yeah, kwa ufupi, kwa uchache, mimi ni Mkatoliki na tulikuwa tunaigiza kanisani na jamaa zangu, sijui kama utaomba niwataje, tulikuwa tunaigiza nao yani kanisani kabisa. Sawa, wao wakaenda kwenye kipaji cha uimbaji, mimi nikaingia kwangu. Lakini kuna jamaa yangu mmoja anaitwa Filbert, siwezi kumsahau katika maisha yangu. Yani huyu jamaa yeye ni mwimbaji mpaka kesho anaimba, lakini mimi umeona Mungu alivyotutofautisha, yani hivyo. Lakini nilianza kuigiza kanisa chini kabisa. Mimi nimetumikia kanisa, umeona, nimekuwa mtumishi, lakini nilikuwa mwana rozari kwa Wakristo, Wakatumini, Wakatoliki wanajua. Hivyo. Kwa hiyo kipaji changu kilianza bado mdogo sana.
Na ni changamoto gani ambazo unakutana nazo katika kazi yako hii ya sanaa?
Changamoto ni nyingi sana.
Moto ni nyingi. Changamoto ya kwanza, sisi kama wasanii, mimi sitaki kunyoshea mkono mtu, lakini sisi kama wasanii tunabaguana sisi kwa sisi, kwa sababu rafiki yangu ni fulani, basi nimfuate fulani ndio tufanye naye kazi. Hilo la kwanza. La pili, tunailaumu serikali kwa vitu vingi sana, lakini ujishirikishi mwenyewe. Unaona? Na tatu, na vitu vingi kama nilivyosema, lakini ngoja nimalizie la mwisho. Tatu, mtu akionekana sawa, kapanda sawa, watu wanatumia nguvu nyingi sana kumshusha. Mimi sijui kama ni uchawi, sijui, yani I don't want to believe this, lakini mtu unakuta changamoto. Kwa hiyo yani ni issue.
Bwana Boidi bwana, hebu unaweza ukaniambia ni faida gani unazopata katika kazi yako hii ya sanaa?
Faida ni nyingi, faida ni nyingi sana. Kwa mimi binafsi nimekutana na watu wengi sana katika tasnia ambao katika kazi ambayo naifanya nimekutana na watu wengi, nimepita changamoto nyingi sana, alafu watu wanakujua, wana ile kufahamiana, huyu jamaa ndo fulani alifanyaga kile kitu kidogo, umeona kidogo kile ulichokifanya watu wanapokea, Watanzania ni Watanzania wanakipokea. Kwa hiyo ni moja ya faida. Na pia tukiachana na hela ndogo ndogo hizi hizi sawa, na tunazipata, lakini naweza kusema hapa nyumbani umefika sawa kidogo katika tasnia nimepata yani vitu vichache, siwezi kusema, lakini vitu vichache vimenifanya nisonge.
Oho. Kumbe ila nashukuru kwa kweli ni faida ulioipata, japokuwa nyumba yako haijaisha vizuri, lakini ni nzuri, ni kubwa.
Haya,
Kwa kweli umejitahidi, japokuwa uko chini, lakini umefanya kitu kizuri.
acha basi.
Kaka Boidi, wewe kama mwigizaji, hebu niambie movie gani ambazo ulishawahi kutoa ukazikubali kabisa ukasema hapa nimetoa kitu?
Naam. Da, se. Kweli kuna movie inaitwa Asubuhi. Asubuhi mimi nimefanya. Tena sio ya kuhadisiwa, ni movie yangu ya kwangu mwenyewe. Lakini ukiachana na movie moja ambayo ilisimamiwa na mkurugenzi mmoja anaitwa nafikiri ni kampuni. Naweza kusema ni kampuni ya bwana mmoja, sawa. Inaitwa, kuna movie kama mbili pale nilifanya. Pia nilifanya, lakini nilifanya hata mimi mwenyewe moyo ulikuwa nauma. Ni movie ambayo yani watazamaji sawa wakae yani mkao wa kula, kwa sababu ni movie ambayo surely ni ngumu, ni ngumu, lakini kwa asubuhi nilifanya. Ni historia pekee yani haipo Tanzania. Haipo.
Vipi hiyo movie imeshatoka?
Haijatoka kwa sababu nilikuwa kama unavyoona kuna baadhi ya vitu nilikuwa namaliza maliza, lakini iko sokoni muda sio mrefu. Yes.
Kwa hiyo unavyosema kuwa ni movie yako ni kwamba ulikaa ukaandika wewe mwenyewe, si ndio?
Yeah, nilikaa chini na bwana mmoja anaitwa Ngeleja wa hapa hapa Mwanza, tukakaa tukafikiri bana, tunafanya kitu gani ambacho Watanzania wanaweza kipya, Watanzania wanaweza wakakipokea kwa mikono miwili. Umeona? Kwa hivyo tukakifanya, tukaandika, tukadraft bana, 1 2 3 hivyo. Umeona? Lakini ni kitu kweli. Yeah.
Sawa. Una Unaweza ukaniambia movie yako ambayo umeshaitoa nyingine, yani ambayo umeitoa unaikubali kabisa unasema?
Haya, na sio moja, naweza kutajia baadhi ya movie.
Okay.
Kuna movie moja inaitwa Fimbo ya Udhalimu ambayo nilicheza na Kingwendu pia. Ilikuwa na changamoto kidogo, siwezi kusema sasa hivi. Na kuna filamu moja nilicheza kama daktari, lakini kwa kuwa nilishtukizwa, najua imetoka hiyo filamu, na aliyecheza ni bwana Pastor pale, sikumbuki jina. Ni daktari mmoja hapa Mwanza maarufu sana, lakini siwezi kumtaja jina kwa sababu sijaruhusiwa. Yeah.
Aya, Bwana Boyd bwana. Ni mtu gani aliye kuinspire kiasi kwamba ukatamani kufanya kazi hii?